Chombeza sio msingi wa ndoa, bali chombeza ni kinogeshi tu cha ndoa. Sasa unajiuliza maswali, mtumishi wa Mungu, chombeza ndiyo nini? Ungekaa taratibu nipate kukuelekeza. Tunaposema chombeza ni ile ambayo kuvaa bikini katika ndoa yako. Tunaposema chombeza ni ile ambayo sijui usiokoke mpaka ndani ya nyumba yako, mpe mume wako staili ya dogi kagoma kwenda, mpe mume wako popo kanyia mbingu. Hizi ni chombeza tu ambavyo ni vinogeshi vya ndoa, lakini sio msingi wa ndoa, ili ndoa iweze kusimama, ndoa iweze kudumu. Unapata kunielewa sasa? Ninaposoma maandiko matakatifu katika ile Mathayo 22 ule mstari wa 39, maandiko matakatifu yananipa amri moja ya kusema mpende jirani yako kama nafsi yako. Unajua hakuna mtu anayependa kujiumiza nafsi yake, kila mtu anaipenda nafsi yake. Kumbe msingi wa ndoa yoyote ile ni kumpenda mke wako kama ambavyo unajipenda wewe. Unajua, ukishavaa ya kwamba huyu ninampenda, ninataka kumsaliti, ninafanya hivi, je, akinifanyia mimi itakuwaje? Unajua, ukijiuliza hili swali, akinifanyia mimi itakuwaje, utakuta umerudi kwenye leli. Lakini hii mambo ya kusema nisikilize, nikwambie, ukifika nyumbani fanya popo kanyia mbingu, fanya sijui mtama wa paka, nataka nikwambie ya kwamba mtama wa paka umrejeshi mume wako, mtama wa paka umrejeshi mke wako, sijui popo kanyia mbingu hauleti heshima. Kuna sometimes unaweza ukadharauliwa sana. Nisikilize mtu wa Mungu, chombeza haitengenezi ndoa. Kitu pekee ambacho kitatengeneza ndoa yako, penda mke wako kama the way ambavyo unaipenda nafsi yako. Penda mume wako kama the way ambavyo unapenda nafsi yako. God bless you. Mungu akubariki. They call me Kaka wa Madhabahuni, na wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Ninakupenda sana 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 sana. Amen.